Mwaka 2012 kampuni ya Google iliajiri mtoto wa miaka kama 12 hivi, 13. Ni mmoja wa watu ambao walizua sana gumzo mtandaoni na watu wengi walikuwa wakiuliza kwa nini kampuni imeweza kumwajiri yule mtoto. Lakini ukifuatilia unakutaka kujua ni nini kilicho nyuma ya yule mtoto na kwa nini ile kampuni kubwa Google ilimwajiri yule mtoto, unagundua kitu kimoja kikubwa sana kwamba yule mtoto alikuwa ana upekee. Kuna kitu ambacho walikuwa nakijua ambacho watu wengine walikuwa hawajui. Hata maprofesa au hata watu ambao walikuwa wana elimu kubwa, wamesoma mpaka vyuo, kuna kitu ambacho walikuwa hawajui, lakini yule mtoto alikuwa anakijua. Yule mtoto alikuwa ni mtaalamu katika maeneo ya akili bandia na alikuwa amelisoma na amelifuatilia ile eneo kwa undani sana. Kwa maelezo ya yule mtoto anasema kwamba kuanzia akiwa na miaka 5 alikuwa akijifunza masuala ya computer coding na masuala ya artificial intelligence. Sasa yule mtoto ukimwangalia hata alivyokuwa anahojiwa, alikuwa akijibu yale maswali kwa ufasaha na kwa umakini mkubwa sana. Kwa nini siku ya leo nizungumzie hii hadithi ya huyu mtoto ambaye aliajiriwa Google? Nadhani unaweza uka Google mtandaoni kwamba nadhani kitu kama hicho, Google employs 12 year kid, kitu kama hicho unaweza utaona mtandaoni. Kitu kikubwa sana ambacho nataka na wewe ukifahamu leo ni kwamba ukiwa na upekee, ukiwa unalijua eneo ambalo unafanyia kazi kwa undani, hutahitaji kuzunguka mtaani na bahasha. Huo ndio ujumbe ambao nataka niufikishe kwako leo. Huhitaji kuzunguka mtaani na bahasha leo au sasa hivi au mwaka huu kama utakuwa na kitu cha kipekee. Kuna video fupi ambayo imekuwa inasambaa mtandaoni kwa hizi siku za karibuni, nadhani around hii week, inamuonyesha, sijajua yule ni nani anazungumza, anasema kwamba tunawatuma wanachuo mwende mkateseke, wahitimu, tunawatuma wahitimu mwende mkateseke. Lakini ninachotaka kukwambia leo ni kwamba hutaenda kuteseka kama una kitu cha kipekee. Sasa hiki kitu cha kipekee unakipataje au kiko wapi hiki kitu cha kipekee? Ili tuweze kupata hiki kitu cha kipekee tujiulize kwanza. Kwa mfano wewe darasani kwenu, chuoni kwenu, wakati mnahitimu mlikuwa wangapi darasani? Mpo wangapi darasani? Labda mpo 200, labda mpo 80, labda mpo 100 na zaidi. Wote mmekaa chini ya maprofesa wale wale, wote mmefundishwa kozi zile zile, wote mmekaa chuo miaka ile ile, kama ni mitatu, kama ni minne au kama ni mitano, na wote au kwa asilimia kubwa kuna baadhi au kuna watu wengi ambao mna ufaulu ambao mnalingana. Sasa wewe una utofauti gani ambao utakufanya usiende mtaani, tusikutume mtaani ukateseke? Una kitu gani cha tofauti cha kumfanya mtu aweze kuvutika kufanya kazi na wewe? Kama unaweza ukagundua hiki kitu, kama kuna kitu cha tofauti ambacho unacho, na kuhakikishia hatukutumi mtaani kwenda kuteseka. Tunakutuma uende mtaani, uende kutumia huo ujuzi wako katika kuwasaidia watu wengine na wao kufanikisha vitu vyao. Lakini kama huna hicho kitu, unaenda mtaani kuteseka. Sasa pengine ni vigumu sana mimi kukwambia ni kitu gani ulichonacho, lakini pengine unaweza wewe mwenyewe ukikaa chini unaweza ukagundua kwamba kuna kitu hapa ninacho. Katika hizo kozi zote ulizojifunza chuoni, ni kozi gani moja ambayo unaielewa kwa undani zaidi? Na sio tu kuielewa, ni kwa namna gani Unaweza ukatumia ule uelewa kuwasaidia wengine kutatua matatizo yao. Watu wana matatizo na matatizo ni hela. Mara zote nimekuwa nikiwaambia watu kwamba tunavyoenda chuoni, tunavyosoma chuo mpaka tunahitimu, kitu kikubwa sana tunaenda kwanza sisi tukitoka kule tuje kuwasaidia wengine. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukatumia maarifa, taarifa na ujuzi uliokusanya kwa miaka yote uliokuwa chuoni kuwanufaisha wengine? Inawezekana ninachokiongea hakiendani kabisa na namna unavyofikiria. Najua hili kwa sababu wakati mimi naongelea watu wengine, wewe unafikiria wewe, unajifikiria wewe kama wewe. Unafikiria mishahara ya milioni 1, unafikiria ni kwa namna gani ulipwe milioni 1, milioni 2, milioni 3. Lakini hufikirii hawa wengine ni kwa namna gani unaenda kuwasaidia. Kama una fikra za namna hiyo, tunakutuma mtaani uende ukateseke. Lakini kama una fikra, anza kwa kufikiria suluhisho ambalo watu wanataka. Ni kitu gani ambacho wewe ukikifanya kinaweza kikawasaidia watu wengine kuondokana na matatizo, changamoto, dukuduku, shida walizonazo. Ni kwa namna gani unaweza ukaitumia elimu uliyoipata chuoni kuwasaidia hawa watu. Kumbuka tunaenda chuoni kwa ajili ya kuja kuwasaidia hawa watu wengine. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Na wewe ni mmoja wa watu wachache ambao wamebahatika kupata hii elimu ya kipekee ambayo umeipata. Sasa ni kwa namna gani hawa wengine walei, maana walei ni wale watu ambao hawajui au hawana uprofessional katika kitu ambacho wewe unakijua. Nadhani ni neno ambalo zaidi linatumika katika dini ya katika Ukatoliki, lakini layman ni watu, normal people, watu wa kawaida. Ni kwa namna gani wewe unaweza kuwasaidia hawa watu wengine walei ambao hawajui lugha ambayo wewe unaijua kufanikisha vitu, kufanikisha au kuondokana na matatizo na changamoto walizonazo. Kama kuna jibu unalipata hapo, tunakutuma mtaani uende sasa ukapambane kuwasaidia hawa watu na kuhakikisha katika kuwasaidia hawa watu utanufaika sana. Watu wapo tayari kulipia ili waweze kuondokana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Sasa ni kwa namna gani wewe unaweza ukatatua hizo changamoto? Kama unajitafakari na unaona wazi kabisa huna kitu ambacho unaweza ukawasaidia hawa watu, nikushauri kitu kimoja. Kaa chini, angalia kwanza, angalia vile vitu vyote ulivyojifunza. Ni kitu gani ambacho unaweza sasa ukaanza kukitumia katika maisha ya kila siku. Tafuta kitu ambacho unaweza ukakitumia. Inaweza kaa umejifunza vitu vingi sana huko. Tafuta kitu hiki kimoja tu. Kama hujui, ingia mtandaoni, angalia ni vitu gani ambavyo unaweza ukaanza kujifunza sasa hivi vikawa marketable kwenye soko la leo. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukaanza kufanyia kazi vikaanza kukusaidia leo hii. Kuna ujuzi ambao unaweza ukajifunza ambao unaweza kukusaidia. Sikushauri sasa hivi uende tena chuo sijui ukasomee sijui kitu gani zaidi. Sikiliza, Wewe uhitaji elimu zaidi ya hapo. Unachohitaji ni kuboresha hicho hicho ulichonacho sasa hivi, kukiongezea nyama zaidi. Of course haujui kila kitu, na nakuhakikishia hata ukihudhuria, ukisoma vyuo vyote hapa duniani bado hutajua kila kitu, ila katika eneo lako ambalo umelichagua, katika eneo moja ambalo unaweza ukalifanyia kazi, kama unaweza kuendelea kujiboresha, dakika 15 tu kila siku za wewe kujiboresha katika hilo eneo litakufanya kuwa mtaalamu zaidi na kuzidi kubobea zaidi kuliko pale ambapo utakaa bila kujiboresha na bila kuongeza maarifa ya ziada. Kwa hiyo kuhitimu kwako sio mwisho wa kujifunza. Shuleni, chuoni umeonyeshwa tu sehemu ya kuanzia. Katika maisha ya kawaida ya kila siku, hapo sasa ndipo unapaswa kuendelea mbele zaidi. Shuleni umefundishwa kusoma na kuandika. Katika maisha ya kila siku unapaswa kusoma na unapaswa kuandika pia. Kama utafanyia kazi haya, hatukutumi mtaani kwenda kuteseka, lakini ukienda kinyume nayo, tunakutuma uende ukateseke mtaani. Chuo huwa naambia watu kwamba moja ya kitu kingine muhimu sana, nikwambia kitu cha kwanza tunajifunza ili tuje kutatua matatizo ya watu. Kitu kingine, chuo ni sehemu ya kuanzia kutengeneza connection. Lakini sasa pengine umeshahitimu au tayari ndo umeshahitimu tayari, of course kuna connection ambazo unazo na kuna connection ambazo umezipata ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuendelea kujenga connection zaidi. Asikudanganye mtu, maisha ni connection. Connection unazihitaji sana, hata baada ya kuwa umeanza kazi, hata baada ya kuwa umeanza biashara, hata baada ya kuwa umeanza kufanya kitu chochote, bado unahitaji kuendelea kutengeneza connection zaidi. Connection, connection, connection. Utaweza kufanya biashara, utaweza kwa mfano umegundua kitu ambacho unaweza kuwasaidia watu, tatizo ambalo watu wanalo na wewe una suluhisho, utaweza kulitatua vipi hilo? Kupitia connection. Sasa kwa leo sitaki nizungumze sana, lakini ujumbe muhimu sana ambao nataka uondoke nao ni kwamba kama una suluhisho la tatizo ambalo linawakumba watu, hutahitaji kutembea na bahasha mtaani. Unachohitaji ni kuonyesha watu tatizo walilonalo na suluhisho walilonalo. Huhitaji cheti, huhitaji kutembea na bahasha. By the way, na muhimu sana, hakikisha umejipatia nakala za vitabu vizuri sana vitakavyokusaidia kama mwanachuo kuhakikisha kwamba, au kama muhitimu, kama mtu ambaye unataka kujenga ubobevu, kama mtu ambaye unataka kuwasaidia watu, kuna vitabu muhimu sana ambavyo vitakusaidia wewe kupata sehemu ya kuanzia. Na hapa leo kuna vitabu viwili muhimu sana ambavyo nataka uweze kuvisoma. Kitabu cha kwanza kinaitwa Tengeneza Pesa kwa Kuuza Unachojua. Na kitabu cha pili kiko hiki hapa, Tengeneza Pesa kwa Kuuza Unachojua. Sikiliza, umekaa chuoni miaka 3, miaka 4, miaka 5, tayari kuna kitu kikubwa sana unajua. Maarifa, taarifa, ujuzi. Kuna vitu unavyo ambavyo watu wengine hawana. Unaona hapo nimeandika kwamba maarifa, taarifa, ujuzi, elimu hiyo ulionayo ni sawasawa na pesa. Sasa ni kwa namna gani unaweza kutumia hicho unachojua Kutengeneza pesa. Ni kwa namna gani ambavyo hupaswi kuhangaika kwa kuzunguka na bahasha mtaani, badala yake utumie maarifa, taarifa na ujuzi ulionao kutengeneza pesa. Hiki kitabu ndio mwongozo ambao unapaswa kuanza nao na unapaswa kuhakikisha kwamba unautumia. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha kwanza. Kitabu cha pili hiki hapa, Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako. Ngoja nikichukue hapa kuweza kukiona vizuri. Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako. Unakiona? Hiki ni kitabu kingine muhimu sana. Kumbuka mwanzoni nimeanza kwa kuambia kwamba huhitaji kuhangaika mtaani. Kama kuna kitu cha tofauti unakijua, ulichonacho na ambacho wengine hawana, huo ndio utofauti wako, huo ndio upekee wako, na hapo ndipo patakapokusaidia wewe usianze kuzunguka na kuhangaika na bahasha mtaani, kwa sababu na thamani. Vitu vyenye thamani vinatafutwa. Ule usemi wa zamani ule wa kihenga unaosema kwamba kizuri cha jitembeza, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza, unafanya kazi hapa sasa. Kama una thamani yako, thamani yenyewe itakuuza tu. Kama haipo, utahangaika huko huko mtaani. Sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu hapa, ili ukichukua hiki kitabu ujue ni wapi hasa unapotakiwa kuanzia. Ukichukua hiki kitabu, nenda moja kwa moja kwenye sura ya 3. Imeeleza aina tatu za ujuzi unaohitaji ili kuongeza thamani yako. Sijui unanipata? Chukua hiki kitabu hiki hapa, Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako, na nenda moja kwa moja kwenye sura ya 3. Kuna aina tatu za ujuzi ambazo unapaswa kuwa nazo, zisome humo. Of course, soma sura ya kwanza ambayo, soma sura ya kwanza, soma sura ya 3, zifanyie kazi kwenye hicho kitabu, Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako. Na hicho kitabu kinapatikana kirahisi sana, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba ya simu 0755 84 83 91 au tumia namba ya simu 0684 408 755. Tunakutuma uende mtaani ukateseke kama hutazingatia haya niliyokuambia, ila tunakutuma mtaani uende kuwasaidie watu kama utazingatia pia haya niliyokuambia. Nimalizie kwa kukwambia usemi wa Zig Ziglar unaosema kwamba unaweza kupata chochote unachokitaka kama utawasaidia watu kupata kile wanachokitaka. Asante sana, mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.